Nilitaka kushare na nyie jambo kabla mjaendelea mbele. Nimepata matatizo studio kwangu hapa. Kuna vifaa vimeungua baada ya transformer kulipuka siku mbili nyuma. Ndio maana mnaona Mariamu haijatoka kwa sababu vitu vingine viliungua kama kompyuta na kuna kifaa fulani pia kiliungua. Kama vitu vitatu vimeungua. Kwa hiyo sasa hivi nina kazi sana ya kuanza tena kununua vitu vingine vipya. Ndio maana mnaona kimya siku mbili hizi sijaweka kwa sababu nilikuwa hata sasa hivi siko sawa, nimewawekea tu ili muendelee kuenjoy kwa kuwa ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakianza. Lakini nilikuwa natamani kuacha hata mpaka nikamilishe vitu. Kwa hiyo leo na mama hata mdomo sina kwa sababu siko sawa jamani, ila endeleeni kuenjoy. Leo nimeamua kwa watu kidogo muangalie. Kesho Mungu akisaidia pia kama nitakuwa na muda nikienda kwenye studio ya mtu nitaweka. Kwa hiyo msiwe mna comment sana jamani. Mimi pia najisikia vibaya kutokutoa kwa sababu mnalalamika nyie ndio watu mnaonipa support. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya. Na kama kutoa pia ni moyo, kama unajisikia kutoa mchango wowote ni wewe. Kama unataka kumchangia Yombo sijui aongezee hela ya kununua nini, ya kununua kompyuta, mashine, vyote vitu vikae sawa. Ni nyie, ni wewe tu kunipigia simu. Yombo nataka nikupe zawadi, nataka nikuchangie kidogo. Ni sawa. Nitakushukuru. Na atakayetoa nitasema jamani, jamani fulani alinisaidia kutoka sehemu fulani. Mungu awabariki. Leo sina cha kuwatukana, lakini kuna mtu mmoja akanipigia jana na mdomo kama mlango wa deki. Sema fresh, nitakuja kuambia kisa chake. Alinipigia akanianza kuniambia ujinga. Jamani, haya endeleeni kuenjoy.
Hebu tuwahi tufanye kilichotuleta, kwa sababu ndo tumetua sasa hivi na ndege, na ndege yatakiwa irudi mjini kwa ajili ya kwenda kuchukua maaskari. Ndio taarifa iliyotoka sasa hivi.
Yaani inachotakiwa tuwe makini sana. Kumbuka tunaoenda kuwatibu ni wagonjwa wa nini na hatujua kwa ngapi na wameathirika na kivipi, kwa sababu hii virus inatambaa kidogo kidogo kwenye damu na huwezi iona ikipanda.
Oh, ni sawa, lakini nilikuwa na wazo. Kwa nini tusitoe wazo kwa ngazi za juu kwamba hichi kijiji kizima tukiweke chini ya uangalizi, yaani kama karantini, kwa sababu hatuwezi jua ni wangapi wameathirika na ni kwa muda gani yani hii virus wamekaa nao karibu sana.
Unachokisema ni kweli, ila kwa nini kwanza tusiende kuangalia hali ilivyo pale sehemu ya tukio? Ndio tutajua tutakachokikuta, tutajua cha kufanya.
Ila usisahau tulichoambiwa na Bwana Henry.
Huyu namaliza sasa hivi nahamia nje.
Jamani, nyie msimsogelee huyo.
Jamani, jamani, jamani mwanangu.
Kudadadeki, funga mlango, hakuna kutoka nje, hata ukojoa. Baba Joni kaamka kaza kukimbiza watu, yaani akimbiza watu huko. Halafu anavyokimbia kama vile ajiburuza buruza, hakuna kutoka nje.
Asa wewe vipi? Wewe si mwanaume? Kwa nini usiende nje? Wenzako watafuta jinsi ya kumshikilia wanakimbia.
Na ni amekwambia mimi mwanaume?
Kwa hiyo wewe ni mwanamke?
Nisikilize kwa makini wewe, kifo hakina mwanaume. Hakuna mwanaume anayependa kubadilika rangi. Hiyo ni kazi ya kinyonga. Naye nataka majukumu mapya, mimi sitaki. Mtu anakuwa kijani kama vile sketi za shule za msingi. Mimi sitaki. Hakuna kutoka nje. Sasa jifanye mwana kushuhudia kila kitu. Utalifind na utaligeti. Sina ila jeneza mimi.
Nimekuja mara moja pale kijijini, nimemwacha Saiboko. Nimekuja mara moja kuuliza kipi kinachoendelea, kwa sababu yani naona yani kitu ambacho kipo ni kama nyie miungu ndo mmetupa laana, kwa sababu yani sielewi, kwa sababu huu ugonjwa haujawahi kutokea hapa kijijini.
Mwanamboka, mwanamboka, ina maana hauamini miungu ya kijiji chenu? Hauamini miungu yako? Hakuna chochote kinachohusiana na miungu kwenye swala hilo. Huu ugonjwa unaoniambia ni mgeni pia kwangu. Kumbukeni mimi nipo mlimani huku na nguvu za giza ndo nina uwezo wa kuzitambua, ila hili naona kabisa kwenye anga yangu hakuna uchawi wowote. Huenda ni mpango wa mtu tu. Kama ni mpango wa mtu, basi sijui ni mpango wa nani, au ni mpango wa mrithi wa miungu ya maji.
Kaamua kutumia njia hii kufanikisha jambo lake la kuleta hao miungu wake.
Ila kwa hapo nahisi kama itakuwa sawa, huenda itakuwa ni kweli. Ila kitu ambacho mimi nashangaa ni kwamba hakuna aliyemuona mtoto wa huyo Yombo ambaye ndo kazaliwa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya miungu ya maji. Hakuna aliyemuona mpaka sasa hivi. Inaonyesha na ulinzi mkubwa. Na kwa nini huyo mrithi wetu nguvu zake pia hazifanyi kazi? Au kuna kitu pia kinasababisha na huyo mrithi wa miungu ya maji?
Ukweli nitaujua tu, ila kumbuka usiku kuna kitu kitatokea. Kumbuka kila nilichokwambia, yatakiwa wewe na mrithi wetu mje mkae huku kabla hatari haijawakuta.
Sawa, ila pia nilikuwa na swali.
Najua kila kitu chako, najua unataka kuuliza kuhusu mwanao. Kumbuka mwanao alisaliti miungu, adhabu aliyoipata haiwezi kubadilika. Hata ufanyeje, hautamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Alifanya usaliti mkubwa sana. Alikuwa mtu wa karibu na miungu ya moto, kumbe anasaidia miungu ya maji. Nadhani kila kitu unakikumbuka, hivyo hakuna chochote utakachokisema kitakachomsaidia mwanao.
Ni sawa miungu, lakini mimi ni mama yake. Nishakaa sana na nyie na sijafanya usaliti wowote. Hakuna kitu sifanyi kwenda kinyume na nyie. Miungu, leo nilitaka kumwombea mwanangu msamaha. Ndo mtoto wangu wa pekee mpaka hapa kijijini waniita mimi mgumba, wakati mtoto ninaye.
Kwa hiyo unatunyenyekea makusudi ili kumbe umrudishe mwanao.
Hapana, sina maana hiyo, ila
Mwanamboka, hakuna cha hapana. Ondoka, la sivyo tutabadili maandiko tofauti na tulivyoandika mwanzo.
Hayaka
Ila jambo nilichokiona, nisikilize wewe na rangi yako ya unyayo. Hakuna aliyeona mimi nilivyo wala kujua chochote kuhusu mimi. Cha kufanya ni wewe kukauka kama una damu ya kunguni. Yani fanya kama upo vitani, umekanyaga bomu, ukiamka umekufa, ukilala umekufa. Nikusikie hicho kilopolopo kindalandala hicho na kipeleka peleka mdomo, nitakuonesha. Nyamaza kimya kama kuna kilichotokea. Ni sawa, lakini vipi kuhusu huyu mama? Kumbuka umemuua, mimi naogopa. Unaogopa nini? Wewe ndio umeua. Ebu kaza, wewe ni mwanaume. Hunijui sana nilivyo, na wewe sikujui ulivyo. Mimi nina roho mbaya, shetani mwanafunzi wangu. Kwa hiyo tulia kimya, aliyekufa ni ndugu yako mpaka uogope. Ilifaa afe hata kabla hatujaonana, na hakuna atakayejua ukweli mwingine. Mimi sipo unavyofikiria. Mtoto wake ameshakufa zamani sana, na hakuna atakayepata kitu nilichokisimamia mimi. Lakini kumbuka mimi ndo nimeona. Je, una uhakika yule kafa? Kumbuka yule ni mchawi. Usiongee kama umekatika kichwa, hakuna atakayejua, na hata kama ajafa afufuke aje anifate mimi, ndo Yombo mlinzi na mmiliki halali wa Kizinde. Kwani Kizinde ndo nini? Ni makalio ya nyani. Wataka kujua ili iweje? Wewe si unajifanya mtakatifu mpaka kufanya mapenzi unafunga na kusali, alafu sasa hivi wataka kujua Kizinde nini ili iweje? Wewe tuliza mshono, bosi wako anakutafuta huko na yani sijui na imekuwaje umekaa mjini muda wote huo hata kuchanjwa dawa hakuna. Unaishije ishije? Mimi nimechanjwa na damu ya Yesu. Kaa hivyo hivyo. Mimi nimechanjwa, nina chale, nimepigwa chale mpaka kwenye figo. Mchawi anichukui kizembe. Nina chale kama nimetoka kupigwa kipigo cha paka mbwa paka jeshini. Yaani chale kama nimechoma na pasi. Kwa hiyo nachokwambia hapa ni wewe kukaa kimya na turudi nyumbani. Alafu Yombo, vipi kuhusu bosi alivyokwambia nikirudi nikamwambie? Hapa nikisema nikose hii kazi ambayo aniita yule ndumila kuwili, sitafanikisha mpango wangu. Unasema kwamba we Bobby, mnasema mna vifaa ambavyo mpe huku, lakini watu wa mjini wanaona kila kitu kinachoendelea mjini.
Ndiyo, tunavyo vyote. Bas, kazi yangu imeisha. Yaani Nagini nitakachomfanya nitaanza na yeye, watu wamuone, na wakimuona tu watajua mimi ni nani halisi. Nataka kwanza watu wamuone mjini kwamba tuna linyoka liko huko, afu taila taila ndezi ndezi, hakuna kitu ninachokijua. Mbona kama huyu Yombo simwamini mwamini? Kwani ana nini? Yaani inawezekanaje binadamu akawa hivi? Kabadilika pale nimeogopa. Mbona mimi sina nguvu za hivyo alafu tupo sawa wote?
Mkuu, kazi imeisha, ila sasa mbona hukuniambia ni jambo kubwa kiasi hichi na ni la hatari kiasi hichi? Yaani hivi unadhani nikigundulika itakuwaje?
Sasa hayo ni maamuzi yako, ugundulike usigundulike. Maana ukigundulika ina maana mimi na wewe wote tutaingia jela. Na kama tutaingia jela ina maana kuna watu nyuma ya huu mpango. Wakijua kama umetuchomesha, sidhani hata kama utafika gerezani, watakunyongelea mbali. Kwa hiyo kuwa makini sana mdogo wangu, hakikisha hata huyo Kaijage hajui kinachoendelea.
Sawa sawa bosi, nitafanya hivyo.
Wewe naye vipi kuja mbio mbio kwa nyumba za watu? Humu ndo sehemu ya ukimbilia. Mbona una ustaarabu wewe? Yaani unakimbizwa huko nje afu unakuja kuingia kwangu ili iweje? Yaani nyewe watu wa ovyo kweli. Wewe si mwanaume wewe, unakimbia kimbia huko ili iweje?
Hapana, hapana, masikini. Yaani yule aliyopo nje kashacharuka. Yaani masikini akichanganyikiwa anakuwa kama nyati. Wewe unaona kabisa anavyokimbiza watu. Yaani labda nikuweke sawa. Sio kama nimekimbilia hapa. Hapana. Yaani mimi nilichokuwa nakwepa ni lawama. Unadhani mimi anishike yule anipige, alafu mimi pia nipige simu moja tu, usalama wa taifa wadhani tabaki salama.
Kwanza wewe naye nani? Wewe tu ovyo mo. Yaani unaingia tu haraka haraka. Unakimbia kama bata. Wanaume tupo ndani, ukuta tunafanya mapenzi je?
Sasa masikini. Hebu subiri, naona kama unazidisha viwango vya ujuaji. Yaani ndaba nikuweke sasa mimi kuingia kwako ghafla. Usijione bora kuliko watu wengine. Eti ungejikuta tunafanya mapenzi. Masikini anafanya mapenzi au anabadilishana mayai. Yaani mtu anafanya mapenzi juu ndani, alafu juu ya bati kwenye paa, badala kuweka misumari kaweka mawe yameshikilia bati. Utafanya mapenzi unawaza kwenye mapenzi saa ngapi? Yaani unafanya mapenzi ujara. Yaani ninavyokuona hapo naona kabisa mpaka mishipa ya mdomo inajitahidi kufanya kazi. Na siku nyingine usijaribu kusema mnafanya mapenzi, hata nyumba inasikitika. Yaani nyumba inaona kabisa humu walifaa kukaa njiwa, ila wanakuja kukaa watu. Ipo siku itakasirika iwaue, itawaua ibomoke. Msiseme ni mpango wa Mungu nyumba ikibomoka mmejitakia.
Alafu wengi mbwirumbwiru, jishikilie, kuwa na heshima na nyumba za watu. Yaani nyie huyu mavi ya kenge, mavi ya popo, kenge wa supu wewe, supu ya nazi, mbwa chokola, shenzi, mbuzi kiziwi. Yaani unakuja kwangu baadaye afu bado unanitukana. Ujue nitakunyonyoa kwanza. Toka kwangu. Wote mnakimbia huko nje, unakuja kukimbia huko ndani. Nenda huko. Wote mnakimbia kimbia ndani ya mng'ate.
Kutoka nitatoka, ila usinifukuze. Huna kauli ya kunifukuza, huna uwezo. Afu ananiambia eti mbona unakimbia ndani ya mng'ate? Yaani mimi niende nje nikang'atwe? We mbona umekimbia? Alafu yule ni masikini anafaa kuuma masikini wenzake. Alafu usijipe maujiko kwa kuwa nimekuja kwako ukakaa hapa unajisifia sifia. Sasa hapa nimekuja kujificha au nimekuja sehemu hatarini? Yaani nakimbia mtu anayekimbiza watu. Nimekuja kwenye nyumba inayotaka kuua watu. Hivi humu ni ndani au ni nje? Mbona paonaje?
Taarifa zilizotufikia ni kwamba katika kijiji kimoja cha Makoma kilichopo katikati ya mapoli yanayoaminika hakuna hata mtu mmoja anayeweza kuingia kule kwenye huo msitu na akatoka akiwa salama. Inaonekana kuna virus imetupwa kule, na waandishi wetu wa habari wakishirikiana na Kaijage TV wamefanikiwa kwenda na kutuletea habari zilizo sahihi Na kila kitu kutuonesha kinachoendelea kule kijijini, kwa sababu kila kitu kipo live. Yaani Viki, hapa yatakiwa tuambie watazamaji kipi ambacho kinaendelea kule kuwatoa wasiwasi. Na nikijiuliza imekuwaje ujue mpaka ule ugonjwa kuanza kwa kule kijijini ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hata hakija akilini, kwa sababu haya mambo ni ya kimjini mjini. Ni kazi sana, lakini tunashukuru maamuzi ya bunge kwa kutuma madaktari kule, maana mama kafanya maamuzi mazuri sana. Pia tunasubiri majibu kwa sababu madaktari wameshafika kule na nchi nzima ina wasiwasi. Tuombe tu Mungu maambukizi yasiwe mengi, maana nchi itaingia hatarini. Mwanangu, mimi nilijua kama sitaukuta hapa kwa sababu nilitaka kwenda kule kwa Masuzi, nasikia kapata matatizo, ila ninachokisikia sasa hivi eti anakimbiza watu. Kwa hiyo ina maana umeacha shughuli zako, unataka uende ukakimbizwe na wewe? Kwani mama, kipi kimekutoa kwako? Yombo, leo ni tarehe 15, unatimiza miaka 27. Kuna kitu inatakiwa kujua ambacho wewe hukijui kuhusu wewe. Baba, hii laana italipwa na wote waliofanya hivi. Haiwezekani miaka 8 nimebadilishwa jinsia. Sina jinsia ya kike wala ya kiume, sina jinsia yoyote ile.
Mwanangu, najua hauna furaha na usihuzunike kiasi hicho. Najua yote haya matatizo yanayokuta kwa sababu gani. Najua haya yote yanayokuta kwa sababu ya majaribio ya mtu, kwa kile alichokiamini kitamsaidia. Na nimemwahidi kufanya kitu kibaya asipokuweka sawa, ila mimi nakuhakikishia.
Ila baba, hapa unaongea tu, ila kumbuka unamuogopa.
Mwanangu, ni bora kobe aliyeinama kwa sababu atunga sheria. Mimi nasema simuogopi, ila atakuja. Kama jana ajaja na juzi ajaja, basi leo Yombo atakuja.